Faini wanangu hivi. Jana nilipita huko maeneo ya kati. Semaje mwanangu?
Faini sana
Ya maana hivyo.
Vipi?
Ha?
Sana.
Unajua nafanya maneno.
Poa wanangu.
Anga gani hizo?
Hizo anga hizo za down huko mwanangu, noma sana mwanangu.
Unaendelea kwa nini?
Mwanangu.
Noma nini kaka, tuelezee.
Noma sana. Wajomba aliingizwa kwa anga hizo mwanangu. Usikubali sana ushikwe ende kule ndani mwanangu. Kule ndani noma sana. Kwa hivyo so kuwa rada mwanangu.
Elewa kamanda.
Fungua mwanangu ya bosi.
Salama wasalimini, wasipoti la kusema, maadui ya silani, mapenzi yawe ya daima, yasiingiliwe na mtu.
Hai, mbona saa hizi?
Yaani huwezi amini mke wangu.
Siziamini vipi? Naondoka sasa hivi natarajia saa 10 wamerudi hapa, mbona?
Yaani bosi amenipatia tuktuk na pesa ya mafuta nikeke total. Nilipofika tu njiani hivi, wale vijana mawe wamenivamia na wameniibia pesa zote. Nimeibiwa.
Yaani akili yako mume wangu timamu kweli. Eti hata huna haya hivi. Eti mke wangu wale vijana natoka hivi wakenda wakanivamia. Wewe huwezi kukabiliana na mawayo wewe.
Wewe mke wangu akili yako ni nzima kweli. Wale vijana wote utakabiliana nao vipi? Wale ili hali kwamba wale ni wengi.
Si mwanamume. Sijapaka hapa kwa nikusaidie vipi? Mimi naweza kusaidia? Nina pesa mimi. Ninachohitaji ni pesa. Wewe hebu rudi. Nenda zako bwana, nenda huko. Mwanamume gani wewe mwenye hujitumi?
Mke wangu unakuwa
Nenda bwana. Wewe kila siku unang'ang'ania kazi tu ya dereva. Kwani huwezi kufanya kazi ya mkorogo wewe? Afadhali nikuue nipumzike. Mwanamume gani wewe? Kwani hakuna kazi zingine mpaka kazi ya udereva jamani? Wewe wenzako wanafanya kazi za mkorogo, mbona wewe hukorogi watu wakala simu? Ha, mwanamume gani wewe? Mwanamume ndani ya nyumba stress stress tu hapa ndani. Haja mimi nakwambia kwa taarifa yako, safari nipo hapa hapa, nitazikwa hapa hapa. Utafute chakula usitafute chakula, mimi nipo hapa. Ala! Ala!
Asalamu alaykum mangu.
Wa alaykum salaam.
Nashukuru sijui wewe. Haya, umfike wapi mwenzangu tangu tulipoibua begi, nguo, mpaka sasa ukaniambia utafuatilia mpaka saa hii mwenzangu. Ufikia wapi na uchunguzi wako?
Ah, kikweli Mke Mariam.
Naam.
Mimi mke wangu na pressure ya kazi. Pamoja. Isitoshe wale vijana basi. Nitawafuatilia pole pole.
Ama ni uko nao, maana hapa mimi tu uliongea tu kuhusu bagi. Ukalinunua, nikasema nguo ukazinunua.
Sio kwamba ati niko pamoja nao
ila
nataka tuwasaidie yule jamaa, mtoto wa mwenzako ni wako. Hivi leo ni yeye, kesho ni wetu sisi, amefanyaje? Tutamfanyaje?
Tangu uliposema haya.
Nitafuatilia mambo kwanza. Acha niende kidogo ndani nipumzike, maanake mimi nitalifuatilia mke wangu. Sio na wasiwasi, ondoa hofu kwa hilo. Acha nipumzike ndani kidogo.
Na ulifuatilie, si kupumzika tu, ufuatilie.
Mbona una ugomvi?
Ufanye hivyo basi.
Sawa Mariam, nimekusikia.
Oi. Takataka hiyo.
Takataka. Tuchukue.
Hizo, ha? Mtamanikiwa nini wewe?
Vipi? Maza yuko?
Hayuko.
Maza yuko. Ah, zari basi. Yaani kama zari nakwambia. Leo ile 10 yangu umeingiliana yani. Unajua nini sasa. Acha sasa niende mbali yani, tu niko ile reality tu yani. Mimi bado nilikuwa nakumali siku nyingi sana. Wasemaje?
Mimi nitembee mtu kama wewe? Hmm? Nitembee mtu kama wewe? Ha? Hey.
Sasa Farida,
Watu wanatembea na mabosi, si kama wewe mtu wa takataka. Hmm?
kwani na nini hela zangu ndugu za?
Sitaki. Yaani sitaki.
Kwani hizo pesa zimeenda takataka? Hizo pesa. Pesa ni pesa tu. Kama za mtu wa benki, mtu afanya poti, ni hela ni pesa.
Hebu toka mimi.
Wacha nikwambie Farida. Sasa waniringia saizi, lakini iko siku moja wewe utakuja kunitamani nakwambia.
Niambie mimi nitamani mtu kama wewe? Nitamani mtu kama wewe?
Nakwambia iko siku kunitamani wewe. Wewe fanya dharau lakini jua na kumind hivyo hivyo hata kama nitaki.
Na siwezi. Siwezi.
Shika box lako hilo weka ndani huko.
Umandina?
Seri mimi nafanya kazi ya takataka kuliko wengine wafanya hizi.
Umandina?
Wewe vipi wewe bwana?
Nenda, nenda takataka.
Waniringia lakini iko siku utakuja 18 yangu wewe.
Nikuringia na nini wewe? Nikuringia na nini? Nenda wewe.
Sawa.
Ah, mbona rudi saizi nami nitarajia uje hapa saa 10?
Bosi,
Kuna nini?
samahani bosi, lakini
Ila samani.
Kwa hiyo ile asubuhi ile pesa ambayo ulikuwa umenipatia.
Umegonga.
Hapana, ila kuna vijana
Na wamechukua ile pesa yangu yote
ulikuwa umenipatia ile ya mafuta.
Hao vijana hukujua hata mmoja.
Kusema kweli sijajua kijana yoyote.
Ila katika yule ambaye nimemshika nikimwona naweza kumkumbuka.
Hilo haliwezekani. Hao vijana mbona wameamua kuniingilia kwenye anga zangu namna hii? Unaingia hapa kwenye makazi yangu? Okay.
Bosi kubwa. Mbona saa hii? Yes, bosi wangu. Mbona kama kuna tatizo bosi wangu, ghafla sana hivi.
Sasa hivi bila kupoteza muda, sasa hivi nikute kwa ofisi hapo. Mara moja, niwahi mara moja.
Nipe tu dakika kadhaa bosi wangu, nitakuwa nimefika hapo. Sawa sawa. Sasa hii bosi wangu maajabu, sema sasa kuna shida gani? Kuna noma.
Ah, vijana, si nitawafanyaje hao vijana? Anyway, wacha wewe kiongozi wewe aje, nijaribu kuongea naye. Wanaingia hapa kwenye makazi zangu. Ah. Pita, karibu.
Yes boss.
Habari yako?
Nzuri sana boss. Naona uko katika hali ambayo ni tatanishi kidogo. Sijakuzoea ukiwa katika hali hii bosi wangu. Nini mbaya? Umenipea mshtuko mkubwa sana baada ya kupokea koli yako kwa saa hii, kwa maana sema saa yake sasa.
Pole sana kwa hilo. Lakini pia mimi nimepatwa na mshtuko mkubwa sana. Kuna vijana isigaje sijajua vijana wanatoka sehemu gani. Lakini juzi wameibia kijana wangu, nilikuwa nimemwajiri. Anafanya kazi vizuri sana kijana. Kwamba nilipomlipa mshahara akaniletea ripoti kwamba huu mshahara wote aliibiwa. Ikabidi nichukue pesa ya ziada nimlipe tena. Leo leo tunavyokueleza, baada ya masaa fulani kijana anakuja hapa akiwa anahuzunika vibaya mno.
Leo hii leo kama kupokea.
Leo hii tu kwamba amevamiwa na vijana akaibiwa pesa yote. Kwa nini hao vijana wananiingilia katika makazi yangu? Kwa nini?
Na hilo tukio likitokea, amejaribu kukuelezea labda limetokea akiwa sehemu gani labda?
Alikuwa sehemu fulani katika uwanja fulani hapo, elekea petrol station pale Total. Unaelewa?
Uwanjani. Oh, ah.
Akapata vijana wakamvamia, ingawaje hawajamjeruhi.
Ndio. Sawa sawa sawa. Kama ni tatizo ni hilo, hata usiwe na wasiwasi.
No. Tafadhali sana nakuomba fanyia kazi hili swala lieleweke vizuri. Nataka nijue vijana na vijana wajue mimi ni nani.
Sawa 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 bosi wangu. Kama ni tatizo ni hilo, hata
No.
Na kuomba swala lifanyie kazi tafadhali.
Hiyo sehemu mimi naijua vizuri na vijana nao machoni kama tunavyoongea sasa nawajua karibia wote.
Unafahamu vizuri eh?
Hapana shida.
Tumeelewana hapo?
Toa hofu bosi kwa hilo.
Naomba wale washughulikie swala mara moja.
Hamna shida.
Na kuaminia jembe. Ili swala lifanyie kazi sana mpaka limenikera sana.
Aminia.
Eleweke ile swala hili.
Shwari. Moja tu hapo mwanangu. Ile ya mjinga. Kuna vitu vya kufanya ukiwa unatumia akili. Kuna vitu vya kufanya ukitumia kamasi. Sasa mbona natumia vitu vya kamasi? Wewe mjibu bosi wangu wewe. Unajua familia yake. Ya kupeleka hapo ukaenda wajua watoto wake. Unajua ni mitaa mingapi nimezunguka mpaka sasa hivi. Imenibidi niache shughuli zangu muhimu na mwanangu angalia shughuli muhimu gani ambazo nimeziacha mpaka kuja fika hapa. Wasikia?
Namalizana naye mimi mwenyewe. Mimi namalizana mwenyewe wanangu, cheza cheza. Bosi wangu.
Ndio ujinga ambao endelea hapa maskani. Hiyo kitu ikijirudia tena. Wrong side. Wrong side. Hiyo kitu ikijirudia tena mwanangu. Nikija nikipata mititi mingine ya kishoga shoga hapa. Tutaona mabaya na nimeshakuwa fiti. Lolote litakalorudia likitakalo
Vipi, mbona tutoke maskani?
sina lawama na mtu.
Habari ya saizi bosi?
Nzuri.
Na leo mvua imetusumbua sana.
Sawa, nisaidie hapo.
Na leo weather ilikuwa mbaya sana.
Harakisha kidogo, niko na haraka.
Sawa, kesho asubuhi.
Nipe funguo.
Ha?
Nipe funguo.
Funguo tena bosi?
Eh.
Samahani, funguo nimeacha parking lot.
Unajua pale? Confirm kwanza.
Kwani kuna nini tena bosi yangu?
Wacha ni confirm kwanza. Hello? Funguo. Nzuri. Funguo kuna tuktuk. Kuna? Basi sawa. Shika barua hii. Kuanzia leo hakuna kazi.
Ati? Ah, hapana bosi, hapana bosi. Bosi, usinifanyie hivyo lakini bosi yangu, eh?
Nimesema hakuna kazi.
Bosi gani tena? Angalia bosi, naomba unisamehe. Hivyo sahau mambo yote ambayo tumefanya tukiwa pamoja bosi wangu. Tafadhali. Sasa umeniandika tu kazi juzi.
Naomba utoke.
Angalia yale mema ambayo tumefanya tukiwa pamoja bosi.
Hey! Naomba utoke.
Tafadhali bosi yangu,
Hey! Ha?